Tukumbushane kitu kimoja kutokana na kinachotokea hivi sasa, hasa katika jiji letu la Dar es Salaam na mikoa ya Pwani. Allah katika Qur'an anasema, qul, waambie ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naru jahannam, huo moto wa jahannam, ashaddu harran, una joto kali sana. Huu moto wa jahannam una joto kali sana. Sasa kuna kitabu kinaitwa Idaatu Mimbaria, mwandishi ni Khalid ibn Umar Ajlan, ni imam na khatibu katika Jami Baghdad, msikiti ulioko Makka al-Mukarrama, unaitwa Jami Baghdad. Ndugu zangu, tunauona hivi sasa hali ya joto ya Dar es Salaam. Hali ni joto sana sana sana. Sababu ni nini? Na ni nini kinachosubiri sisi siku ya Kiyama? Ni mimi na wewe. Unaamini utakwenda kuona, na huamini utakwenda kuona. Kuna wale ambao hawaamini kwamba moto upo, hawaamini kwamba pepo ipo, na hawaamini kiyama ipo. Kuna wengine anasema hakuna kiyama. Mtu wa namna hii jaribu kuzungumza naye, haelewi, mwache, atakuwa na matatizo ya akili, sababu matatizo ya akili si lazima kuvua nguo. Sasa mnajua ndugu zangu, Jahannam hivi sasa inapumua. Jahannam kwa mwaka inapumua mara mbili. Kuna kipindi baridi linakuwa kali sana, na kuna kipindi joto linakuwa kali sana. Kipindi baridi linakuwa kali sana, homa zinakuwa nyingi sana, na kuna kipindi joto linakuwa kali sana kama hivi sasa, watu wanadondoka. Allah awape afya njema. Unakunywa maji sana, bado mwili unatoa jasho. Tunafanya nini sasa? Tumezitafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hicho kitabu. Hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, abridu bisalati, pozeni joto la jahannam kwa kuswali swala tano. Lipozeni joto la jahannam, na maana kuanzia kaburini. Tumetangaziwa kuna mzee wetu amefariki, sawa, mazishi ni kesho, au sio Sheikh Salim? Sasa wale ndugu zetu ambao watakaoingia kesho kaburini kwenda kumwandaa, wale watakaojaliwa kufika makaburini inshallah kesho, waangalie wale watakapokuwa wameteremka kule chini, watakapotoka watakuwa wameloa, joto kali sana. Na wale tu tumewekea shuka na lile shuka tunalipiga piga hivi. Sasa bado yule ambaye anakwenda kuishi miaka zaidi ya mamilioni, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama itatokea lini? Sasa Mtume anasema abridu bisalati, yani abridu harra jahannam bisala, lipozeni joto la moto wa jahannam kwa kusali. Fa inna shiddata alharri, hakika ukali wa joto la jahannam, min faihi jahannam, ni kutokana na jahannam inapumua. Hivi sasa jahannam inapumua, Jahannam hivi sasa inapumua. Ndugu zangu, kama jahannam inapumua hivi, haya moto wenyewe uko vipi? Tumeelewana ndugu zangu? Mtume alipotamka maneno haya, kisha akawaambia masahaba, ishtakat naru ila rabbiha, moto ulitoa malalamiko kwa Mola wake, kwa Allah. Moto ulitoa malalamiko kwa Allah. Faqalat, moto ukamwambia Allah, akala rabbi, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe moto najitafuna mimi mwenyewe najiunguza. Moto huo mimi mwenyewe najiunguza mimi mwenyewe.
Fadhan li, naomba unipe nafasi, uniruhusu, atanafasu, niweze kupumua. Joto lililomo humu ndani linauchoma moto wenyewe wa jahannam. Niruhusu ya Rabbi, nionee huruma, nipate kupumua. Faadhina laha binafasain, Allah akauruhusu moto wa jahannam upumue mara mbili. Waislamu, mnanielewa vizuri? Na wale ambao watakaoniangalia kwenye mitandao, Allah akaupa moto wa jahannam nafasi upumue mara mbili. Fishi nafasin fishita, upumue wakati wa masika, baridi kali. Wa nafasin fi saif, na baridi wakati wa kiangazi. Joto ndio hili tunalo. Fama wajadtum min bardin, Mtume akasema baridi mnalokutana nalo, au zamhariri, au baridi lile kali la kugandisha, famin nafasi jahannam, ni kutokana na pumzi ya jahannam. Ndugu zangu, liangalieni hili joto, jahannam inapumua. Ukitaka kujaribu haya, tuzime feni sasa hivi hapa ndani, ama nenda kule sehemu ya kutawadhia, ama ingia kwenye nyumba ambayo haina umeme, dakika 5 tu kamle ndani, mwili mzima umetoa maji. Sasa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wama wajadtum min harrin, na joto mnalolipata, au harurin, au joto kali, famin nafasi jahannam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithun sahih, la hadithun sahih la ghubara fihi. Ndugu zangu, wanasema wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii dalilun ala anna fil akhirati adhabu alharri. Hadithi hii inatuthibitishia kwamba akhera kuna adhabu la joto na zamhariri, ni baridi ambayo inagandisha. Kuna kipindi baridi linakuwa kali, kila watu na baridi lao, lakini ukitafuta baridi la Mbeya, Iringa, Makambako, ukitafuta baridi ya Kigoma, sehemu moja inaitwa Kalinzi huko milimani kwenda Kasulu, Kibondo, nenda kaiangalie baridi ya Madina, inababua ngozi kama umepitishwa moto. Baridi ya Madina hii ni zamhariri, na sio kwamba ndio zamhariri yenyewe, ni pumzi inapumua. Sasa tunapata fundisho gani? Tununue AC mapema za akhera. AC za akhera na feni tunazinunua vipi? Sadaka, tutoe sadaka. Tumeelewana ndugu zangu? Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuthibitishia sisi. Kwa hiyo tujiandae, tujiandae. Hili joto msilishangae ndugu zangu, msilishangae. Hili ni joto ambalo linatusubiri huko akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni ndugu zangu, Samura ibn Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu anasema anna nabiyallahi qala, hakika mtume wa Allah amesema, minhum man ta'khudhuhu nar ila ka'bayhi, wapo ambao moto utakuwa unawachoma mpaka sehemu zinapoishia soksi za viatu. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, wapo ambao moto utakuja kuwachoma mpaka kwenye magoti. Wa minhum man ta'khudhuhu ila huzzati, wapo ambao moto utakuwa unawachoma mpaka hapa kiunoni. Wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwati, wapo ambao moto atakuwa yupo katika moto mpaka hapa shingoni, uso wote unaonekana. Hiyo ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tunafanyaje? Ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, Inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya. Surat Ghafir aya 44. Fasatadhkurun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib wa qad dakhala ala alfi'l almudari' fa afada altahqiqa. Fasatadhkuruna, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia, na wallahi ipo siku. Hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, khatabana Rasulullah khutbatan, Mtume alitolea khutba, ma sami'tu mithlaha qattu, sijawahi kusikia khutba ya Mtume iliyokuwa nzito kama hiyo. Faqala, Mtume aliwaambia, lau ta'lamuna ma a'lamu, kama mngeliyajua ninayoyajua mimi Mtume, qal la dhahiktum qalilan, mngelicheka hapa duniani kidogo, wala bakaitum kathiran, mngelia sana. Faghatta ashabu rasulillahi wujuhahum walahum khaninun, masahaba wa Mtume waliposikia maneno wakafunika nyuso zao wakiwa wanatoa sauti za kulia, khanin, wakawa wanalia masahaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, uridat alayya aljannatu wan-naru, nimeoneshwa pepo na moto. Falam ara kalyaumi fil khairi washar, sijapata kuiona siku ambayo ni nzuri na siku ambayo ni mbaya. Walau taalamuna ma a'lam ladhahiktum qalilan wala bakaitum kathiran. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba ndugu zangu, hatukatazi kucheka, tucheke tufurahi, lakini tujiandae na mambo ambayo yatatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaabani inakuja hiyo. Hadithi.